Mkutano wa nane kikao cha pili Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo ikiwa ni siku ya pili, Bunge limejadili na kupitisha mswada wa sheria ya maboresho ya sheria mbalimbali. Wabunge wakaweza kuchangia na kuweza kutoa hoja zao juu ya sheria hizo, kubwa zaidi likiweza kuzungumzwa kuhusiana na sheria ya madawa ya kulevya.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ili na mimi niweze kutoa mchango wangu kwa mswada huu wa sheria kwa marekebisho haya kwenye eneo la usafirishaji wa binadamu lakini pia dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, jopo letu la wanasheria, Kamati ya Katiba na Sheria, tumekaa tukajadiliana kwa makini sana na kimsingi tumekubaliana na mapendekezo ya serikali juu ya swala zima linalohusiana na marekebisho ya sheria hii ambayo ni ibara ya 9 kifungu cha 13 na sheria ya madawa sheria ya dawa za kulevya yanafanana kabisa na sheria ya usafirishaji wa binadamu, na haya yanaitwa ni makosa ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, ambao wanahusika moja kwa moja kwenye swala zima la usafirishaji wa binadamu na dawa za kulevya ni matajiri wakubwa sana ambao kimsingi wao wanapata pesa, lakini athari kubwa sana inakuja katika jamii ambayo ni maskini. Watu wa mwisho ndio ambao wanakuja kupata athari kubwa sana, ikiwepo makundi ya vijana, wanawake pamoja na watoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kuhusiana na swala la usafirishaji wa binadamu, kamati imekaa na imekubaliana na kifungo hicho, na mimi nasema Mheshimiwa Spika, ni vizuri basi sheria hii ikatiliwa mkazo ili wasafirishaji hawa wanaofanya biashara hii ya usafirishaji wa binadamu waweze kupata kifungo cha maisha, lakini pia sambamba na kifungo cha maisha mahakama iweze kupata nafasi ya kuongeza kifungu cha kutoa faini ambayo ni shilingi milioni 100 aidha milioni 200. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo nilikuwa nataka tu nitoe ufafanuzi ili kutoa uelewa kwa nini tunazungumzia swala la usafirishaji wa binadamu na kwamba swala hili halifai na tunalipiga vita sana, na ndiyo maana imeletwa sheria hapa ili kuweza kurekebisha katika vifungu hivyo na kutia mkazo. Kimsingi binadamu wanaposafirishwa kwenda kwenye maeneo mbalimbali, maana yake wanakwenda kutumika visivyo. Wakati mwingi tumeona kwamba kuna malori yanapita katika nchi yetu, ndani ya nchi yetu, yakisafirishwa kwenda kwenye maeneo mengine, tunakuta kuna binadamu pengine zaidi hata ya 200 wamepoteza maisha, wamefia humo kwenye malori. Lakini pia wako wafanyabiashara wa usafirishaji wa binadamu ambao kimsingi wanachukua binadamu, wanawadanganya kwamba labda pengine wanaenda kupata ajira sehemu, hususan mabinti, wanawake, wanawaambia kwamba tunaenda kuwapeleka huko na mtapata kazi nzuri, mtapata ujira mkubwa. Mwisho wa siku wanaenda kuwatumia kwa masuala mbalimbali, ikiwepo masuala ya madangulo, wanatumika vibaya huko, lakini pia wamekuwa wakipoteza maisha, lakini pia inaambatana pia na biashara ya viungo vya binadamu. Kwa hiyo kumekuwa na athari kubwa sana katika eneo hilo. Kwa hiyo mimi napendekeza pia kwamba sheria kali hii itiwe mkazo kupitia bunge lako tukufu ili swala hili liweze kukomeshwa mara moja. Mheshimiwa Spika, dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, kifungu namba 32 4 32 5 kimeletwa katika bunge hili kupitia kamati ya bunge, lakini pia serikali ili kiweze kufanyiwa marekebisho Na kwamba sasa sisi kama kamati tumeshauri kwamba ijengwe mahabusu maalum kabisa ambayo itashughulikia swala la hawa mahabusu wanaohusiana na madawa ya kulevya. Nimeona hapa kuna hoja mbalimbali, taarifa na nini, lakini kimsingi niseme tu kwamba mahabusu hii inajengwa kwa makusudi kabisa ili iweze kutoa wigo mpana wa taasisi maalum kushughulikia swala hili kwa ukaribu na kwa ukamilifu zaidi bila kuathiri tendo lenyewe la kushughulikia swala hili. Na niseme tu kwamba hawa wenzetu ambao wanashughulika na madawa ya kulevya wamekuwa wakihitaji zaidi kupanua masoko yao. Endapo kama wanakutana na makundi ya watu wawili watatu, basi ni fursa kwao kwa ajili ya kutoa elimu dhidi ya madawa ya kulevya na kuhamasisha swala hili liweze kuendelea na kukua zaidi. Kwa misingi hiyo, endapo kama anakamatwa muuzaji wa madawa ya kulevya anahusishwa kwenye mahabusu ya raia wengine wakiwepo pale polisi, na mahabusu haichagui. Maana yake mwizi wa kuku atakuwa humo, mwingine tu amebishana na jirani yake atakuwa humo, wengine wana makosa madogo madogo ya udokozi watakuwemo humo. Sasa anapoingia gwiji huyu wa madawa ya kulevya kwenye mahabusu hiyo ya polisi, ni wazi kwamba atatoka mle ameshafanya kazi yake ya kuwaelimisha na kuwahamasisha waliomo mle sasa waondokane na wizi wa kuku, waondokane na udokozi na waondokane na uvutaji wa bangi na mambo mengine. Badala yake sasa waingie kwenye biashara ya madawa ya kulevya kwa kuwahamasisha kwamba biashara hii inalipa na kwamba wanaweza kwenda kuwasaidia kupata uwezeshaji ili waweze na wao kusafirisha madawa hayo ya kulevya. Na mtu akishawishiwa kwenye maeneo hayo anakubali, anaona kwamba kama ninaiba kuku na nimefikia hapa, je, nikisafirisha madawa ya kulevya maana yake atapata pesa nyingi. Kwa hiyo kuwakutanisha na wale watu wa aina hiyo, maana yake inatoa fursa kwa wauzaji wa madawa ya kulevya kushawishi jamii nyingine ambayo sasa mwisho wa siku inaingia kwenye janga hilo. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nizungumzie pia dawa ya kulevya aina ya bangi. Mheshimiwa Spika, pamoja na kukaa na jopo la wanasheria wenzangu ndani ya kamati, lakini mimi nimetoka pale nikiwa niko tofauti kabisa na wanasheria wenzangu. Mheshimiwa Spika, mimi nitaizungumzia bangi kivingine kabisa leo, tofauti na ambavyo tumezungumza kwenye kamati. Mheshimiwa Spika, ni kweli tunaweza tukahangaika na cocaine, tukahangaika na heroin ambayo kimsingi hatuizalishi katika nchi yetu hapa, inakuja kutoka katika nchi nyingine, na tumekuwa tukihangaika kuziba mipaka na nini na kununua vifaa vingi vikubwa vya gharama kubwa kwa ajili ya kusensi hayo madawa ili mwisho wa siku tuweze kubainisha madawa hayo na kuhakikisha kwamba tunayatokomeza. Lakini bado tatizo lipo na ndugu zetu wananchi wenzetu wanaendelea kuteseka na haya madawa na athari kubwa imeendelea kusambaa katika nchi yetu. Sasa ukiacha cocaine, heroin na madawa mengine yanayofanana kama hayo, swala la bangi mimi naona ndio tatizo kubwa sana, kwa sababu bangi inalimwa hata kwenye upenuni mwa nyumba, hata bafuni mtu anaweza akaiweka bangi hiyo na ikalimwa hapo, na kwamba mtu ataibembeleza, mwisho wa siku anavuta kimya kimya. Hatuna vifaa ambavyo vitasensi kwamba nyumba hii kuna bangi, shamba hili lina bangi. Sasa basi, Mheshimiwa Spika, maoni yangu na asante sana.
Dakika moja malizia. Dakika moja malizia.
Maoni yangu Mheshimiwa Spika, kwa nini swala hili la bangi tusilichukue tukakaa upya tukajadiliana, ili ikiwezekana bangi hii tuiprocess na tuweze kujenga viwanda ambavyo vitapunguza makali ile ya bangi, ili bangi hii iweze kutumika Kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu wako watu wakitumia hivyo wanaweza kulima zaidi, anaweza kufanya kazi hii, na mwingine anavuta tu kama sigara. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nitoe mfano. Kuna nchi ya Zimbabwe wanalima bangi na tayari wameshaipitisha na ni biashara inaingiza pato la taifa. Jamaika, Marekani, Korea Kaskazini. Kwa nini sisi tusiprocess tukapunguza makali na hatimaye watu wakaitumia kadiri mtu anavyoona? Sawa sawa na sigara, wanasema tumia lakini ni hatari kwa binadamu. Wameweka caution pale. Kwa hiyo mtu ana hiari kuitumia au kuiacha, kuliko kuacha pato hili la taifa linaendelea kutokomea wakati watu kila nyumba, kila maeneo mbalimbali wanaendelea kuitumia hii bangi na hatuna vifaa vya kusensi hiyo bangi kuibaini. Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Bado tutaendelea kujuza yale yote yanayojiri kutokea hapa bungeni jijini Dodoma. Endelea kutega macho na masikio yako kupitia hapa Uhondo TV. Utakuwa nasi kwa uzuri kabisa kama ambavyo ilivyo siku zote. Mimi ni Emmanuel Charles na mwenzangu ni Fadhili Komba. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Ni hapo kesho tena katika mwendelezo wa vikao vya bunge.